Tumepiga pasi ambayo tunasema accuracy pass, pasi zilizopungua 800 peke yake. Sasa ubora gani wewe ambao Isaya Dede unataka uambie dunia kwa Yanga sio bora mbele ya National kwa kupata matokeo, si ndio?
Wa kupata matokeo.
Shughuli bado haijaisha.
Na on target.
Sikiliza, shughuli bado haijaisha. Tunaenda kule kwao ambao tutamaliza mechi ya pili. Huyu ni lazima tumshikishe adabu. Mimi naamini, yani mimi binafsi mpaka leo kiniambia National ile ni bora mbele ya Yanga, mimi nakwambia bado, kwa sababu on the pitch tumeona kuwa Yanga amedominate kuliko National, lakini matokeo tumepata sare. Kwa mechi ya mwisho ndio utakuja kuniambia Isaya kama National ni mbovu au bado ni nzuri, lakini kwa sasa kesi ishamalizika hapa. Kwa bado mimi nauna kesi naye, na hili deni lazima nitalipa kule kwao. Hilo maana kina hakika. Lakini nakwambia dakika 45 umeona za moto waliomba mpira uishe. Refari wa mabeba leo. Bila refari walikuwa nakufa Benjamin Mkapa. Yaani kabisa unaona National nakufa mbele ya Benjamin Mkapa. Refari yuko ni upande wao. Lakini chukua hizi dakika 45 hizi walicheza na Simba kule kwao. Kuangalia ule moto ulikutana na National.
Sio mwalimu, sio bila Bakari walikuwa nakufa leo Benjamin Mkapa.
Walipiga chuma tano. So bila Bakari, tunazungumza in general, Yanga imecheza vizuri. Bakari Nondo Mwamnyeto captain, Ismail defender, Baka tunazungumza Dickson Job kwa ujumla ndio umeonyesha kwa nini kule ukuta wao umebeba Taifa Stars kwenda Ivory Coast. Unaonyesha ukuta wao jinsi gani wanaaminiwa katika mashindano makubwa. Sisi tumecheza vizuri kuliko wao. Ile ya mwisho kabisa Pacome na weka ile ingekuwa goli. Huko mtaani mizogo ingedondoka huko.
Tabu Ley angeimba Tabu Ley.
Kaka Tabu Ley ameimba kipindi half time, lakini pale half time ameimba kipindi kile bado tulikuwa tunataka ushindi, lakini ndio Tabu Ley anaimba dakika za mwishoni mzee, National amekufa Benjamin Mkapa. We.
Sasa mwalimu, sasa hivi mnaonekana mna perform, mnasema mnamiliki sana mchezo na Belouizdad, lakini mna matokeo hayakai upande wenu. Sasa ikiendelea hivi huoni kama mtashika mkia?
Kwanza natakiwa ufahamu na narudia tena Isaya. Pale mnyonge kabisa ambaye anaonekana kabisa mnyonge ni Medeama. Yaani mechi ambazo zinafuata hizi mbili za Medeama ndio itatoa taswira kubwa ili kundi Yanga anaelekea, kwa sababu tunaenda pale tarehe 8 tunacheza kule kwao, afu nakuja hapa Benjamin Mkapa.
Nyonge anayefuata.
Mimi nakuhakikishia Isaya Dede, hizo mechi mbili ndio utaona sasa ubora wa Yanga. Yaani Yanga jinsi ninavyosema ni bora. Hizo mechi ambazo za maamuzi, kiamua maamuzi ya kwenda robo finali ndio utaona ubora. Nakuhakikishia. Leo siku gani?
Leo ni Jumamosi.
Jumamosi, sio leo Jumamosi ya Sabato ya Bwana, nakwambia tena Isaya Dede. Yule anakuchukua pointi 6 nampiga nyumbani na ugenini. Hili kundi ni lazima niende robo finali. Lakini nakwambia Isaya Dede, hii Yanga ingechukua kwenye kundi la Simba lile pale. Zile jinsi anapopoteza zile Simba zile pointi, Simba anapoteza zile pointi zile. Yanga ndio kwenye kundi la Simba. Sasa hivi Yanga angekuwa anaongoza ile kundi. Kashapiga yote Aseki, Jan Galaxy.
Unakubali kundi lenu ni kigongo kweli kweli.
Kaka wanaume, yani tusidanganyane. Brother National kaka, National nafasi ya kwanza kwa ubora brother.
Sio kufungiana misuli.
Ndio bingwa wa kihistoria makombe 11 amechukua. Belouizdad kila siku maisha yake robo finali. Kabisa, unaelewa sio?
Medeama
Sasa Medeama sasa kwa sababu ndo anakuja. Ndo anakuja, si ndio? Lakini ukizungumza Yanga ni Wakongo, yani Yanga National ni Wakongo katika mashindano ya klabu bingwa.
kwenye nini? Kwenye nini?
Mashindano ya klabu bingwa ya CAF.
Wamefanya nini?
So amefanya nini? Ndio Wakongo, yani ukisema Wakongo unafahamu Wakongo. Yani ndio wasisi wameanzisha mashindano hayo. Tumecheza robo finali. Hata mwaka 69 ile Hassan tena kwa bingwa, si ndio? Kama waangalia kudhulumiwa, ilikuwa ni finali kati ya Yanga na National. Hayo yote maanisha na sisi ni Wakongo katika mashindano. Kwa kipekee nakwambia ndugu yangu Isaya Dede, ndugu yangu Sosi, si ndio? Tusimalize maneno. Yani nyie
Lakini Medeama unaosema wewe Kibonde alikufunga kule kwao na hapa mlitoka naye sare.
kwanza umezungumza kitu kizuri. Hata sio Medeama tu, hata TP Mazembe kipindi kile ashakutufunga 2016, si ndio? Tukaambia hawa watakuwa kiama chao msimu uliopita, si ndio?
Rivers.
Ilikuwa nyumbani na ugenini. Rivers United atufunga nyumbani na ugenini. Kiama chao ikawa nyumbani na ugenini tukaondoa, si ndio? Huyu mimi nakuhakikishia. Nimemuona jana jinsi anavyocheza. Yule mimi na pointi 6 zangu. Yaani kwanza wananchi kokote mlipo, jambo la kwanza kama mnakunywa bia, kunywa bia, kama unakula kula. Pointi 6 zetu amechukua Medeama. Yule mimi nakuhakikishia sosi.
Hata kuku wale.
Kuku kula kuku. Sasa nasema sasa hivi tembea na dagaa ni mboga wakati wa njaa, wakati wa raha ni kuku. Wanaanga tunakula kuku sasa hivi. Sasa hivi Medeama ni mwendo wa kula kuku. Na mimi nakwambia Isaya Dede, matokeo ni mazuri sana. Tungefungwa.
Ingekuwaje? Leo ingekuwaje? Ndio tungekupoteza kwenye mpira.
Ingekuwa ile moja ingelala ile.
Tungekupoteza kwenye mpira.
Yaani kama namuona Kisugu vile, yani yes, yani tungefungwa.
Ndio maana ulikoshika moyo.
Yaani pale no, yani pale nilikuwa naangalia simu hapa. Yaani nasema kwa baki matokeo ndo haya sasa. Ndio nikasema ndio natoka hivi, natokaje Benjamin Mkapa kwanza? Jambo la pili unaendaje sasa unakutana
Godi alikuwa anakuambiaje baada ya ile goli moja? Yaani mmekaa pale washikaji, yani Godi anakukonyeza anasema.
goli ananiambia leo shughuli ipo mtaani. Shughuli kwanza ananiambia shughuli ipo.
Tumekupoteza kwenye mpira.
Unaenda kuambia nini dunia sasa? Ushamaliza kila kitu.
Kwa hiyo hata hapa tusingekupata yani.
Nani?
Ungepigwa.
Sasa kunipata ungenipata, lakini nilikuwa nishamaliza maneno yote.
Mwalimu inayofuata ya nani? Leo ilikuwa Bakadei Msuli na nini? Inayofuata tunakuja na Nondo.
Lakini Isa Dede Hujanisifia nimependeza.
Umependeza. Mwarabu bado nusu upo.
Na mkanda.
Mwarabu akakutana na mkanda.
Mwalimu bwana.
Na mkanda famasiala nini?
Hayo mambo si ya kuamini haya.
Hauji kinyonge kinyonge katika vita. Umeelewa zile? Lakini sisi huu msuli huu ni muhimu sana, na kwa kipekee umemuona Baka. Tumempa mechi kaisimamia. Yaani ukisema man of the match katika leo ni Baka.
Tingisha pesa tao pale kama mbili hivi.
Yaani kwa zile ndo zake, sio pesa tao, malezi kule Algeria kafanya hivi. Sana Baka nini? Mimi nikwambia Zanzibar kuna vitu vitatu, kuna Dr. Mwinyi, kuna Bahari na Baka peke yake.
Wewe umemtoa tena.
Wengine wote omba Mungu. Achana naye.
Sema leo mwalimu mwanangu itaka shughuli ingemchanga leo.
Mwanangu, bahari kwa nataka chafuke.
Mnyama Simba Sports.
Sasa ndugu yangu na.
Tuanze kwanza kwa Willy Osamba Onana.
Mwanangu Sadede, mimi nataka ndugu yangu, kuna changamoto nafanyaga tu katika usajili, lakini pale Onana. Mwanangu pale Onana ndugu zetu wamepigwa. Yaani unajua kuna kupigwa pale, wamepigwa sana. Kitu kimoja ambao wewe kama hujafanya research, nini kafanya research. Agenti mkuu wa Onana ni wa Robertinho. Kama unajua. Yaani agenti wa Jefferson wa Robertinho na Onana agenti wao ni huyu. Kwa ulikopo ni mchongo rasmi wa kumleta, yani agent alikuwa anachezesha tu. Robertinho ni kocha akamchukua Onana akamleta hapa. Lakini tuzungumza quality ya Onana ni ndogo sana brother. Na tukasema ligi ya Rwanda, wewe nakwambia ligi ya Rwanda tena haipo katika ligi 28 bora barani Afrika. Haipo. Yani sasa hivi unasema mchezaji kuchukua Rwanda, inawezekana mchezaji akawa na quality, lakini kulingana na ligi yao akija katika ligi nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika hawezi kuonyesha chochote. Onana manake ni mara mia tunasema ni bora kuwa anamchezesha winga hata nanu Jimson au akina Kibu Dennis kuliko Onana. Unaona kabisa brother. Yaani mpira bongo hawezi kutumikia na hawezi kufika mbali. Na hizi ndio changamoto ambazo tulikuwa tunasema katika usajili ambao anapatikana Simba. Simba ana changamoto sana katika usajili. Na hii saa Dede, tumia kalamu zako, tumia maiki zako kuambia dunia kabisa, sio? Hizi changamoto atoke Simba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nakwambia ile kundi la Simba kina Jwaneng Galaxy sijui ASEC sijui. Kama Simba angekuwa vizuri, unanielewa sijui.
Wydad mwenyewe.
Wydad mwenyewe quality imepungua, Simba iko kwa vizuri, achukua point pale, lakini Simba unaona na struggle kwa Jwaneng Galaxy. Kama leo unaona mechi kabisa Simba mechi kabisa pata matokeo na struggle, mechi na ASEC unaona Simba na struggle.
Lakini ukiacha yeye ku struggle, maana hata kundi lake pia wenzake wana struggle, kwa sababu Simba ni mnasema ni mbovu, lakini wanashindwa kumfunga. Maana katika kimataifa mechi ya 7 leo amecheza akiwa hajafungwa, anapata sare, yeye mwenyewe hajashinda, lakini leo ndio mchezo wa kwanza hajafunga goli na pia naye hajaruhusu bao.
Kwanza unataka uniambie kwa quality yake imeongezeka imepungua? Kama timu inapata mabao maana yake wana forward nzuri, si ndivyo? Kwa maana yake changamoto nini ni be? Kama timu haishindi maana yake hawana forward nini nzuri zaidi. Kwa changamoto maana yake anapungua. Ni kama toyo Isaa Dede. Yaani umetoka hapa darasa la kwanza umeenda darasa la pili, si ndio? Kwa maana yake una improve, lakini ukitoka darasa la pili kuja tena chini kama ufungu maana yake ume downfall. Kwa ni changamoto ya Simba ndio hiyo. Sisi nazungumza sio mechi ya 7 tu katika mashindano ya CAF. Simba amecheza mechi karibia 9 hajashinda. Yaani kuchukua ligi kuu, kuchukua mashindano yote ya African Football League pamoja na klabu bingwa. Hajapata matokeo. Sio kupata matokeo tu katika makundi, hata kuingia hatua ya makundi Simba kupata matokeo. Huo ni changamoto kubwa sana. Nyinyi nimewaambia waandishi mna kazi kubwa sana katika kuambia Simba na kuambia dunia kwa Simba kwa iti yao nipo chini na ipo chini, sio kwa bahati mbaya, kwa ajili ya scout na management yao ambao waliofanya. Kwa kipekee ni lazima tuwasaidie.
Tuondoke mwalimu.
Tuondoke. Tabulele.
Vipi tunaondoka na usafiri au tunatembea tu mpaka home?
Haujamaliza. Gongo la Mboto karibu tu hapo bwana. Gongo la Mboto karibu hapo.
Kwa mdogo mdogo.
Sasa unatoa.